Okay, welcome again back to my YouTube channel. Mr. Simeon Official. Continue subscribing. Don't watch without subscribing. Please. Kama unataka hiyo jumbe ifikie watu wengi, don't watch without subscribing. And don't also forget to subscribe to Simeon FBI TV. Simeon FBI TV. Don't forget to subscribe that side, please. Subscribe, subscribe, subscribe. Wengine nao wanajua wanajiuliza kwani huyu jamaa yeye ni kitu gani amekuja kufanya hapa YouTube? I came here because of kupea watu advice na kutoa analysis kulingana na venye vitu zinaendelea na ili ile kitu mtu alipanga kufanya na alikosa kufanya venye ilikuwa inastahili, anaweza pata through me. So many people always call me and they're telling me, "Simeon, we are doing a good job, wangefanya hivyo, but next time najua watafanya." Vile vile nilisema is now a time to take this matter serious because people like president, some of governors, senators, MCAs, hizi vitu ziko kwa YouTube, hawakangi chini kuwatch video kwa YouTube. Let me tell you the reality, they only watch TV. So if you people can come up with an idea ambayo nilikuwa nasema saa zile, umungeni pamoja wakina Raf, J, Senior Dave, Becca, Brian, Dangulo, Samaritan, Stano, Chisaka, Brian, Ibra, Angie B, Brighton the PL. Kweni pamoja mtoe TV yenu na ukuwe na wale wana journalist wenu ambayo wanatangaza hizi maneno. Hiyo itafikia watu wengi kabisa. Kuwe na channel yenu ya TV station. Hiyo mkifanya hivyo, hiyo jumbe itafikia watu wengi na kila mtu atakaa rada, kila mtu atatunza mtoto yake venye inastahili. So that was not my topic. My topic was about Director Jay. Director Jay and Pastor Joshua. Oh, na kila kitu itakuwa sawa. So Director Jay shocked me. He shocked me. No one will play with the power of Jesus, power of God. You can't play with the power of God. Eh? Sincerely speaking, you cannot play with the power of God. And the Senior Daves will apply what Director Jay has done today. Director Jay must apply. No, no, no. Senior Dave must apply what Director Jay has done today. He has done a good job, but kuna kitu naona hapa ambayo Director Jay asikubali kuenda. Unakuja hapo unasema huyu jamaa anakuja hapa nakwambia muende. It was not a good idea for you to go there. And don't go alone. If you're going, go with a strong security, because this person, these people, they're after you. But I know they can't attack you because you are a man of God. The moment wanasema akuja kupeleka mahali Mama Derrick yuko, might be true, but somehow I think it was not a good idea for you to go there alone. Go with heavy security. Alafu unajua you don't have a security. Huyo kijana hapo, huyo rasta yako huyo, very ni muoga. Ni muoga ile hali ya juu. Unajua from the beginning venye yule jamaa alibeba hiyo kijiti hiyo. From the beginning hata kuna comment nilicomment hapa nikakwambia huyo jamaa amevaa kitu kwa face yake hiyo kitu ya black, kitu ya white. That guy has not carried na bunduki. Na hiyo sio bunduki. Nilikwambia kwa comment, ukirudi kwa comment pale walikuja pale wale kina pale walikuja kukina Mama Derrick, hapo nilicomment nikasema huyo jamaa hajabeba bunduki. Wale wawili walikuwa na mbao mbao tu wametengeneza wakaweka hapo nini kwa side pocket.
Moja peke yake ndiye alikuwa na bunduki hapo. So this guy amesema ameua watu 299. We don't know whether maybe it is true, but we don't know, we don't know. So this guy wenye amekuja hapo amekuja na njia ingine. They want something from Director J. You know, wanaweza danganya Director J, wanaenda hapo kumbe wanamkidnap. Manake governor bado ako na hasira sana na Director J. Let me tell you the reality. Wanaweza jaribu kila kitu, jaribu maybe wamesam time barabarani hawampati, hapo kwa studio naona kamera iko on. Sasa kukidnap inaweza kuwa ngumu sana, so maybe they want Director J atoke ili wamkidnap wakiwa huko nje, which Director J should not go alone. Huyu jamaa yake huyo security yake is very very ni muoga kabisa, kwa sababu nyinyi mko wawili. Director J, you need to have more security like Senior Dave. Senior Dave alitusikiza na sahi kutouch Senior Dave unampiga Senior Dave is very hard. Is very hard. Hiyo security yake wataanguka na wewe utakupiga mbaya sana. So Senior Dave hakuna strong security. Same to Director J. You have a large company. Try to have a large security. Have people like three people. Three people. Three people. Don't joke with your life. Kwa sababu mtu ameweka nini kwa ati ameweka ati bunduki, kumbe ni kijiti. Na mimi niliona kitambo, ndio kachuma tu imetengenezwa hapo, amepakwa rangi, andanganya nini, andanganya nayo nyinyi hapo. So I need you, I love you, I love the work you're doing, and I need you to have strong security. Don't joke with your life, please. You are my friend, you are our friend, and God is controlling you. Just continue, learn how to pray. Na nimependa sana venyewe umejaribu na umeomba kwa ukweli, na Mungu naye ameshika huyo jamaa kidogo. Power yako venye umeomba huyo jamaa ni kama amechange change kidogo, ndio maana akaanza kuporomoka hayo maneno, but tujui kama ni setup, but tutajua tu kama sio setup tutajua, lakini according to my view kama umeamua kwenda huko, don't go alone, have like three people ama four people, maanake unaweza toka na yeye alafu anakugeuka kwa barabara. Number two, maybe Mungu ndiye ameingiwa kwa roho ya hao wakora. Mama Derrick unajua ni mtu wa Mungu. Maybe Mama Derrick ameomba hapo mali yuko hadi njia ikafunguliwa. So maybe ni Mama Derrick hizo ni power za Mama Derrick ametuma huyu jamaa kwa ofisi yako, or there is a setup they want to kidnap you. Hapo there are two things. Either Mama Derrick ameomba kwa kweli njia ikafunguliwa, or they want to kidnap you. So just be careful, tunakuombea, tumekupenda Director J, na si kunaamini kitu kama hiyo inaweza tendeka hapo kwa studio yako. Wewe na Pastor Joshua mko kwa line moja, shikana na Dave. Dave pia mfundishe kuomba wakati kuna shida, wakati hakuna shida. Shikeni Mungu kwa mkono moja, sisi pia tunazidi kukuombea. Don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Bye bye.